إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. By the grace of Allah Azza wa Jal, Allah subhanahu wa ta'ala has given us the opportunity to visit our brothers and the community here in Dar es Salaam, Tanzania for the first time. We ask Allah Azza wa Jal to make our gathering beneficial for us in this life and the next.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ameanza mgeni wetu kwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kusema kuwa kwa neema ya Allah tabaraka wa taala amefika Tanzania kwa mara ya kwanza, na namuomba Allah tabaraka wa taala ajalie mkusanyiko huu katika mizani ya mema siku ya Kiyama.
And what we will speak about, bi'idhnillahi ta'ala, in this amount of time that we will spend with our brothers here tonight is a continuation of what we discussed in today's khutbah. In today's khutbah, we discuss the obligation upon every Muslim to be grateful to the blessings that Allah Azza wa Jal has bestowed upon us. As Allah Azza wa Jal said in the Quran, وَمَا بِكُم مِّن نِّعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ. Allah Azza wa Jal said, indeed, there is no blessing that you have except that it is from Allah. And Allah Azza wa Jal says, وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. If you were to count the blessings of Allah, you will not be able to count all of them. So indeed, it's important that the believers are reminded and reflect and acknowledge the blessings of Allah Azza wa Jal, so that we can show gratitude to our Lord Tabaraka wa Ta'ala for bestowing those blessings upon us. Our beloved Messenger sallallahu alaihi wasallam reminded us of the fact that individuals are heedless and forget the blessings. For example, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Ni'matan maghbunun fihima kathirun min an-nas, as-sihhatu wal-faragh." So the Prophet sallallahu alaihi wasallam is reminding us that many of us are maghboon, heedless. We don't think about these blessings. And the blessings of Allah Azza wa Jal are endless. So we all need a reminder.
Naam. Sheikh hafidhahullah anasema katika jioni hii tutatumia muda huu kuwa ni mwendelezo wa yale yaliyozungumzwa katika hutuba ya leo, nayo ni kuwakumbusha waumini juu ya wajibu wa kushukuru neema za Allah, kama alivyosema Allah mtukufu, fama bikum min ni'matin famin Allah, hakuna katika neema ambayo mnayo wanadamu isipokuwa kutoka kwa Allah. Akasema tena Allah mtukufu, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama watu watataka kuzihesabu neema za Allah tabaraka wa taala hawataweza kuzihesabu. Kwa hiyo katika kushukuru ni kufahamu neema za Allah ndiko kutaka kusaidia wewe kushukuru neema yake. Huwezi kushukuru neema ikiwa hauifahamu, na Waislamu wengi wamesahau neema za Allah, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas asihatu wal faragh. Neema mbili zimepita kando kwa wengi katika Waislamu, nayo ni siha na faragh. Kwa hivyo ni wajibu wa Waislamu kukumbushana neema hizi ili waweze kumshukuru Allah tabaraka wa taala katika neema Zake.
And the greatest blessing that a believer must acknowledge is the blessing of Islam. Is the blessing of Islam. And we mentioned that in today's khutbah, that Allah Azza wa Jal mentioned in Surah Al-Ma'idah, Al-yawma akmaltu lakum deenakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-Islam deena. That Allah Azza wa Jal mentioned, today I have completed your religion and I have completed my favor and I am pleased with Islam as your religion. So this is the greatest blessing, as Imam Ibn Kathir in his tafsir he mentioned, where he said, وَهَذِهِ أَكْبَرُ نِعَمِ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ عَلَى هَذِهِ الْأُمَّةِ. That this is the greatest blessing upon the Ummah, yani Atba'u Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, the followers of Muhammad. The greatest blessing that we have is the ni'mah of Islam. This is the greatest blessing that Allah Azza wa Jal has bestowed upon us. Hafiz Ibn Kathir said so. Their religion is complete. They don't need another religion, nor do they need another prophet. So the religion is complete. So from the blessings, and the greatest of those blessings that we have to show gratitude and we have to acknowledge, is the blessing that Allah Azza wa Jal has chosen us to be followers of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, believers in Islam, believers in the best book.
Na anaendelea Sheikh Hafidhullah kutueleza katika mada yake hii ya kwamba katika neema ambazo ni kubwa ambazo tumepewa umma huu ni neema ya Uislamu. Neema ambayo ni kubwa kupita neema zote ni neema ya Uislamu. Akataja aya ya Allah tabaraka wa taala pale aliposema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, kwamba leo hii nimekukamilishieni dini yenu na nimetimiza neema yangu kwenu nyinyi na nimeridhia Uislamu huu kuwa ndiyo dini yenu. Anasema Imam Ibn Kathir, anasema katika aya hii kwamba hii ndiyo neema kubwa. Anasema hadhi akbaru ni'ami Allah azza wa jalla ala hadhihi al-umma hayth akmala ta'ala lahum dinahum fala yahtajuna ila dina ghairihi wala ila nabii ghairihi ghairi nabiyahum, kwamba hii ndio neema ambayo ni neema kubwa ambayo Allah ameupa umma huu, hawahitaji dini nyingine tena wala hawahitaji mtume mwingine tena baada ya Allah tabaraka wa taala kuwapa neema hii katika umma huu.
Likewise, Allah Azza wa Jal says in Surah Al-A'raf, speaking about the believers, when they enter into Jannah, they will say, Alhamdulillah alladhi hadana lihada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. That the believers would say, all praise be to Allah who guided us to this. We would have not been guided if Allah did not guide us. So once again, we're reminded of the blessing of Allah Azza wa Jal guiding us to the religion of Islam. As Shaykh al-Sa'di rahmatullahi alayhi, he mentioned while explaining those verses from Surah Al-A'raf, he said, بِأَن مَنَّ عَلَيْنَا وَأَوْحَى إِلَى قُلُوبِنَا فَآمَنَتْ بِهِ وَانْقَادَتْ لِلْأَعْمَالِ الْمُوصِلَةِ إِلَى هَذِهِ الدَّارِ. Yani that we have believed that Allah Azza wa Jal has blessed us and Allah has given life to our hearts. So our hearts believed in it. Yani our hearts believed in the Quran. Our hearts believed in Islam. وَانْقَادَتْ لِلْأَعْمَالِ الْمُوصِلَةِ إِلَى هَذِهِ الدَّارِ. And our actions submitted to do actions that would lead us to paradise. Because the reality is, and I'm sure we know, you have some individuals that say they're Muslim. You have some individuals that say they believe, but they find it very difficult to do righteous deeds. They find it very difficult to come to the masjid. They find it very difficult to pray.
So what's the difference between you and what's the difference between them? Except that Allah Azza wa Jal istafak. Allah has chosen you. As we mentioned in the other surah, in Surah Al-Hujurat, وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ. At the end of Surah Al-Hujurat, Allah Azza wa Jal says, Allah is the one who made faith beloved to you, and Allah beautified it in your chest. So the reality is, we have to be reminded, it is the fadl, the bounties of Allah Azza wa Jal that brought us into Islam, and it is from the bounties of Allah that we want to be religious, we want to practice, we want to pray, we want to learn. That is the bounties of Allah. That's the pure blessing from Allah Azza wa Jal. Because I'm sure here and in other places around the world, you have Muslims that say they're Muslim, but you cannot tell that they're Muslim, not from their actions, nor their statements, and the likes. So likewise, we have to be grateful to Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, akiendelea Sheikh Hafidhullah kutueleza katika neema za Allah, pia anatoa ushahidi katika Sura Al-A'raf kwamba waumini watasema siku ya Kiyama, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Watamshukuru Allah tabaraka wa taala, namshukuru Allah kwa kuwa ametuongoza katika hili, yani Uislamu, na hatungekuwa sisi ni waongofu kama asingetuongoza Allah tabaraka wa taala. Akataja maneno ya Imam Saadi kwamba watamshukuru waumini Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama kwa kuwaneemesha wao katika Uislamu na kwa kuzihuisha nyoyo zao katika imani na kwa matendo yao kusadifu yale ambayo yanaendana na imani, kwa sababu sisi tusingeweza kupenda imani isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala ndiye aliyesadifisha matendo yetu kupenda ile imani baada ya kutuneemeshia huo Uislamu. Kwa hatungeweza kufanya chochote bila Allah tabaraka wa taala. Akatoa mfano akasema wako wengi ni Waislamu lakini hawapendi kuswali, hawapendi kufanya ibada mbalimbali. Sisi ni Allah ametuchagua sisi, akatupa neema hiyo, akatupendezeshea dini katika imani, kama alivyosema katika mwisho wa Sura Al-Hujurat kwamba Allah yeye ndo aliyezipendezesha nyoyo zetu kupenda nini? Imani. Kwa tuna haja ya kukumbuka hili na kumshukuru Allah tabaraka wa taala.
And in addition to us being grateful that Allah Azza wa Jal has guided us to Islam, is to also be grateful that Allah Azza wa Jal has guided us to the Sunnah of our beloved Messenger sallallahu alayhi wasallam. Being guided to Islam and being guided to the Sunnah. As Allah Azza wa Jal informs, وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ. He does not speak of his desires. It is only revelation revealed to him. So in addition to us being guided to Islam, we likewise should be grateful to Allah Azza wa Jal that Allah guides us to the Sunnah, and that Allah Azza wa Jal protects us from all types of innovation. Recall the fact that individuals came to the house of the Prophet sallallahu alaihi wasallam and asked about the actions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. And when they were informed about the actions of the Prophet, كَأَنَّهُمْ تَقَالُوهَا, they felt that the actions, they weren't much. So then they said, he's a prophet. لَقَدْ غَفَرَ اللَّهُ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ وَمَا تَأَخَّرَ. Allah has forgiven all of his sins, past and future. So one of them said, I will fast and I will never break my fast. And another one said, I will pray all night and I will never sleep. And another one said that I will not marry women. So when the Prophet ﷺ came home and he was informed about these individuals, he went to them and said, were you the ones that said this and that? They said, yes. The Prophet ﷺ said, Asumu wa aftur. I fast and I break my fast. Wa usalli wa anam. I pray and I sleep. Wa atazawwaj an-nisa, and I marry women. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. The Prophet ﷺ said, whoever opposes my sunnah, he's not from me. So a blessing that we must all realize is not everyone who says that they are sunnah are upon the way of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Not everyone that says, I'm a Muslim. Not everyone says, Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Not everyone is upon the way of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The Prophet said, Man raghiba an sunnati falaysa minni. Yani you're not from me. You're not following my way. Likewise, in the hadith of Aisha radiallahu ta'ala anha, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Whoever invents in this affair that which is not from it, it is rejected. So the reality is, there are some individuals, and it's possible there are many individuals that claim to be followers of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, but the Prophet sallallahu alaihi wasallam has freed himself from them. My dear brothers, would you want to practice Islam for 20, 30, 40 or 50 years? And the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was said, "Falasta minni," you're not from me. You're not from me. You weren't upon my way. So we are grateful to Allah for guiding us to Islam, and we should also likewise be grateful to Allah that Allah guides us to the Sunnah, the true practice of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, akiendelea Sheikh katika mhadhara wake anazungumza vile vile pia tuna wajibu wa kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuneemesha sisi kufuata sunna, kama tunavyomshukuru Allah tabaraka wa taala kutuwezesha sisi kuwa ni Waislamu, pia vile vile kutuneemesha sisi kufuata sunna, kwani kuna wengi katika Waislamu ambao nao pia wanadai ni Waislamu lakini hawakuwafikishwa na Allah tabaraka wa taala katika kufuata sunna. Akatolea kisa kile ambacho imethibiti kutoka kwa Mtume sallam, wale masahaba waliozungumza kwamba mmoja atafunga atofungua, mwingine akasema atasimama usiku ataacha, na mwingine akasema yeye hatooa wanawake. Alipofikiza hizo habari kwa Mtume sallam, akasema, akarudi akawaambia, nani nyinyi ndio mmesema maneno kadha wa kadha? Akasema naam. Akasema ama mimi naoa wanawake, ama mimi ninafunga na ninafungua, ama mimi ninasimama na ninalala. Na akasema faman ragiba an sunnati falaysa minni, ambaye atajitenga na sunna yangu si katika mimi. Maana hizi tashaddud si katika maneno ya Mtume Muhammad sallam, kuswali bila kusimama usiku bila kuacha, wala kukaa bila kuoa, si katika maneno ya Mtume Muhammad sallam. Lakini masahaba walitaka haya raghbatan, kwa rahaba yao kwa Mtume sallam, lakini ikawa amekosea katika mwenendo, akawaelekeza mwenendo wake sahihi, kisha akasema faman ragiba an sunnati falaysa minni. Sasa anasema shekhe, utapenda kuwa ni Muislamu uliyekuwa katika Uislamu miaka 50, miaka 20, alafu salamu akaja kukataa kwa kuwa umekwenda kinyume na mwenendo wake? Kwa vile ambavyo umekuwa ni katika watu wa sunna, na Allah tujalie tuwe katika watu wa sunna ya kumfuata Mtume sallam, basi vile vile ushukuru neema hii, kwa sababu ni Allah tabaraka wa taala ndiye aliyekupa na hakuna mwingineo aliyekupa.
And you had in the hadith, just for us to reflect, the Prophet ﷺ mentioned that he would approach his hawd, his basin on the Day of Judgment. And the Prophet ﷺ mentioned that if an individual drinks from that hawd, the individual would never feel thirsty. They would never experience thirst. And then the Prophet ﷺ said that individuals will approach his hawd, his basin, to drink. And the Prophet ﷺ would know those individuals from their marks of wudu. So they're from the ummah of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So they would approach the hawd of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and then the malaika would push individuals away. The malaika would push individuals away. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam would say, Ummati, Ummati, these are my followers. And the angels would respond to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Innaka la tadri ma ahdathu min ba'dik. The angels would say to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, you do not know what they invented after you. Yani, these individuals did not follow the sunnah of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. They opposed the sunnah of the Prophet. So the angels would say this to the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Taban, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam does not know the ghaib. He does not know the unseen.
So he did not know that these individuals were upon innovation. So the Prophet ﷺ said, this is my nation. These are my followers. The angel said, no, you don't know what they invented after you. So they have no right to drink from this blessed fountain. Yani, imagine, my brothers, 20, 30, 40, 50 years, and now you want the company of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and you want to drink from his blessed basin, and the angels push you away. The Prophet sallallahu alaihi wasallam, upon hearing the response of the angels and the justification of the angels, the Prophet sallallahu alaihi wasallam will say, Bu'dan, bu'dan liman badda. Keep them away, keep them away. Anyone that committed innovation, anyone that was not upon my true way, keep them away. So we say, we love the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We say, we follow the way of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. But in fact, my dear brothers, in fact, there are individuals that will be far away from our beloved Messenger sallallahu alaihi wasallam. So once again, we realize the tremendous blessing of being guided to the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam.
Naam, anasema tena Sheikh katika yale ambayo atatujulisha sisi ubora wa kushukuru neema ya kufuata sunna ni hadithi maarufu, hadithi ya haudh. Siku ya Kiyama Salama atapewa haudh ambayo ni birika, watakunywa watu ambao wamemfuata Mtume Muhammad sallam. Katika faida za birika hili, watu wakinywa hawatapata kiu tena, lakini wako katika watu ambao watakuwa wakisogelea kutaka kunywa katika birika hili na wakawa wamefukuzwa, lakini salama watawatambua wale kwa alama zao za udhu kwamba ni watu katika Uislamu, ni watu walikuwa wakifanya ibada, lakini wamefukuzwa na malaika siku hiyo. Naye msalama anasema ni umati wangu, ummati, ummati, ni umma wangu, umma wangu. Akaambiwa na malaika kwamba hujui ni kitu gani ambacho hawa wamezua baada yako. Na malaika anamwambia hivi, kuna faida kwa msalama, hajui ghaib baada ya kufa kwake, hajui yanayoendelea baada ya kufa kwake. Hii ni faida ametoa ya pembeni kwa maakida al-Sunnah wal Jamaa, msalama hajui ghaib ila yale ambayo amefunuliwa. Kwa hawa alikuwa hajui kama walizua chochote baada yake, na malaika wamewafukuza. Baada ya kupewa hoja na malaika kwamba hawa walizua katika dini baada yako, naye akasapoti akasema waweke mbali, waweke mbali, waweke mbali. Kwa hiyo anasema Sheikh, kwa miaka tukakuwa ndani ya Uislamu miaka 50, 30, 40, lakini kisha siku ya Kiyama ukafukuzwe katika haudhi ya Rasulullah sallam kwa sababu tu hujafuata mwenendo wake. Na anasema katika Waislamu ni wengi ambao katika hili wako katika dini na wanadai wanampenda Mtume Muhammad sallam, lakini wamezua. Sasa hili ni jambo la kutukumbusha sisi tena juu ya kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala. Ni hili litakatokea siku ya Kiyama kwamba watu ambao wamefuata sunna za sallam watakunywa pamoja na Mtume Muhammad sallam, na wale ambao watakuwa wamekwenda kinyume na kuziacha sunna zake watakuwa mbali na Mtume Muhammad sallam siku ya Kiyama, hali ya kuwa wao wenyewe wanajihisi wako karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
So we should understand that, and we should be very, very careful when the scholars of Islam, the scholars of Tawheed, when the scholars of the Sunnah, when the scholars of Salafiyah, when they teach us Islam and they teach us the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, they're not trying to divide the Ummah. They're trying to make sure that the Muslims adhere to the authentic Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam so that they can be true followers of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The scholars of Islam, they do not want the people to be rejected by the Prophet sallallahu alaihi wasallam. They do not want the people to be from amongst the ones that the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, Man ahdatha fi amri falaysa minni. They do not want the people to be from them. Nor do they want the people to be from the people that are rejected by the Malaika. So when the scholars of Tawheed, the scholars of the Sunnah, the scholars of Salafiyah, when they clarify the pure practice of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, because they want you to be close to the Prophet sallallahu alaihi wasallam. They want you to be from the individuals who are loved by the Prophet sallallahu alaihi wasallam. But unfortunately, you have people today, when the scholars of Islam call to Tawheed, and the scholars of Islam call to Sunnah, and the strict adherence to the way of the Prophet, they said, no, no, you're dividing the ummah. Subhanallah. Are we dividing the ummah, or are we calling the people to be from the beloved followers of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? It's upon us to understand that reality.
Naam, anasema Sheikh tena pia katika mambo ambayo tunatakiwa sisi tumshukuru Allah tabaraka wa taala ni kutujalia wanachuoni wa tauhid na wanachuoni wa sunna ambao hawa wanawaongoza watu na kuwasomesha watu katika kuzifuata sunna za kuhakika na kuwa wafuasi wa kweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwafundisha sunna na kwa kuwafundisha tauhid. Na hawa wanachuoni wana lengo la kuwakusanya watu kuwa wafuasi wa kweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kuwagawa watu kama ambavyo baadhi ya watu wanasema leo. Utakapomuona mwanachuoni anasimama katika sunna na kulingania katika tauhid, wanasema anataka kuugawa umma. Sio kweli. Hawa wanataka Waislamu wawe ni wafuasi wa kweli wa Mtume Muhammad sallam, na wawe naye pamoja katika siku ya Kiyama, na wawe naye pamoja katika birika lile, na sio kweli kwamba wanataka kuugawa umma wa Kiislamu. Kwa hili pia nataka sisi tushukuru neema za Allah kwa kuwa kwa kutuletea wanachuoni hawa ambao wanatupeleka katika ufuasi wa kweli wa Mtume Muhammad sallam na sio kuugawa Waislamu.
Even the Sahaba radiallahu ta'ala anhum, they wanted to be sure that individuals memorized the sunnah of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. You had the narration of Umar ibn Khattab radiallahu ta'ala anhu, where Umar ibn Khattab called, during the Khilafah of Umar, he called one of the Sahaba. He summoned one of the Sahaba. If I'm not mistaken, it's Abu Musa al-Ash'ari. He summoned him. That Sahabi came to his house. He knocked once. He knocked twice. He knocked three times. Umar didn't answer. Fansaraf. He left. After some time, Umar came out and he said, and I believe it was Abu Musa al-Ash'ari. He said, was Abu Musa al-Ash'ari at my door? They said, yes. So he called him again. He called him again. When he came, he said, why did you leave? Why did you leave? He said, because the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, Al-isti'dhanu thalath. Seeking permission is done three times. If the person doesn't come, you leave. Umar radiallahu ta'ala anhu did not hear that narration before. So Umar said, you will bring someone to verify that the Prophet said that, or I will do something to you. Or I will do something to you. Why? Umar wants to make sure this is the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Abdullah or Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah bin Qais, that's his name. He went to a group of Sahaba and said, did anyone hear the Prophet say this? They said, yes, many of us heard. He said, please, someone should come with me and verify with Umar. Today, if that was done, people would say, Umar he's too tough. He's too tough. No. He wants to verify the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. It's deen. This is our religion. Allah Azza wa Jal sent a book, and Allah Azza wa Jal sent a prophet to clarify the religion. Allah sent a book, and Allah sent a prophet to clarify the religion. The sunnah must remain. The sunnah is our salvation. The sunnah is our safety. Today people say, don't call to the sunnah. It divides the ummah. Subhanallah. So why did Allah send the Prophet sallallahu alaihi wasallam? And we should understand that Allah Azza wa Jal would judge us based on our adherence to the sunnah. Did not Allah Azza wa Jal say, قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبُكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ. Say, if you love Allah, then follow me. Allah would love you and forgive your sins. So our criteria of our practice has to be in accordance to the way of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Our fasting has to be in accordance to the way of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Everything that we do has to be in accordance to the way of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So we thank Allah for guiding us to Islam, and we thank Allah Azza wa Jal for teaching us the sunnah of our beloved Messenger sallallahu alaihi wasallam, because verily, in adhering to And following the true sunnah of our beloved Messenger sallallahu alaihi wasallam, we have safety.
Anaendelea Sheikh akituelezea kwamba pia masahaba na wao pia walikuwa na mwendo huo huo kama ambavyo wanachuoni wa tauhid na sunna wamechukua kwao, kwamba nao walikuwa na ghera ya kuongoza umma huu katika kufuata sunna. Akatoa mfano wa kisa cha Umar bin Khattab na Abu Musa al-Ash'ari. Baada ya Musa al-Ash'ari kwenda kwa Umar bin Khattab akagonga, alipogonga mara tatu hakufunguliwa, kisha akaondoka. Baada ya muda Umar bin Khattab akatoka radhiallahu anhu, akaona ni Abu Musa al-Ash'ari, akasema nione uligonga kwangu? Akasema naam. Akamwambia kwa nini uliondoka? Akamwambia nimeondoka kwa sababu Mtume anasema al-istidhanu thalath, kugonga ni mara, kuomba istidhani ya kuingia, kuomba kubisha hodi mara tatu. Akamwambia kuna mwingine yoyote ambaye amesikia maneno kama haya? Akasema naam. Akamwambia usiponiletea nitafanya kitu kwako, kama kwamba ni kauli ya kusisitiza kwamba kama hakuna hichi kitu basi wewe utastahiki pengine adhabu. Akatoka Musa al-Ash'ari akaenda kwenye kundi la masahaba akauliza, kuna yote katika nyinyi amesikia Msalama akisema al-istidhanu thalatha? Akasema naam, tumesikia. Sasa mmoja tunaona kwamba Khattab aende akahakiki hili. Kwa nini? Kwa sababu Khattab alikuwa katika watu pia katika masahaba waliokuwa na ghaira na umma huu katika kuzifuata sunna, na sunna ibaki pale, kisiingie kitu ambacho ni cha kizushi, na si kwamba kulingania katika sunna kama wanasema watu leo ni kugawa umma. La, sio kugawa umma, bali ni kuweka umma katika usawa. Akasema kwa ajili ya haya tunabidi tumshukuru Allah tabaraka wa taala pia kwa kutuongoza katika Uislamu, kisha kutuongoza sisi katika sunna. Tunafanya tarjama ya ikhtisar, tuchukue kila kitu kwa sababu hatuwezi kudhibiti kila kitu kwa udhaifu wa kibinadamu. Kwa hiyo ikhtisar ni hii, sio kwamba tunachukua kila neno kwa neno, tunachukua jumla ya maana. Tunapoweza kuchukua neno kwa neno tunafanya, lakini tukishindwa tutachukua jumla ya maana. Allah tuzijalie tusipotoshe kile ambacho anakisema Sheikh.
And in that regard, and that's not the topic of tonight's lecture about the Sunnah, but it was the importance of being grateful to what Allah Azza wa Jal has bestowed upon us. So we want to give some examples from the statements of the Salaf. It's reported by Imam Ibn al-Jawzi in his book Manaqib al-Imam Ahmad. Imam Ibn al-Jawzi has a book about the virtues of Imam Ahmad, Imam Ahmad ibn Hanbal. And Imam Ahmad ibn Hanbal died 241. Imam Ahl al-Sunnah. He has the book Usul al-Sunnah, he has the Musnad, he has Ar-Raddu ala al-Jahmiyyah wa Zanadiqa, the great scholar of Islam, Imam Ahmad ibn Hanbal. Imam Ahmad, someone said to Imam Ahmad, Ahyaaka Allahu ya Aba Abdullah ala al-Islam. Ahyaaka Allah ya Aba Abdullah ala al-Islam. Yani Allah Azza wa Jal has given you life upon Islam. So this is a blessing. They said this to Imam Ahmad. وقال الإمام أحمد والسنة. وقال الإمام أحمد والسنة. Yani Allah Azza wa Jal أحياني على الإسلام وعلى السنة. Because not everyone who is upon Islam is upon the Sunnah of the Prophet sallallahu alayhi wasallam. Likewise, is mentioned in the Sunan of Imam al-Darimi on the authority of Mujahid, and Mujahid is a student of Ibn Abbas. He's from the Tabi'een. He's a student of Ibn Abbas. Mujahid said, Ma adri أي نعمتين علي أعظم. لا أدري, I don't know which blessing is greater upon me. And hadani, yani Allah, and hadani lil-Islam, أو عافاني Allah min al-ahwa. Or that Allah, I don't know which blessing is better. That Allah guided me to Islam, or that Allah protected me from innovations. Yani look at the two blessings. Tremendous blessings. Likewise, is mentioned by Imam al-Lalaka'i in his Sharh Usul al-I'tiqad on the authority of Aun bin Salam al-Kufi. He said, Man mata ala al-Islam was-sunnah falahu bashirun bikulli khayr. Whoever dies upon Islam and the Sunnah, He is giving glad tidings of all forms of good. All forms of good. Likewise, it was mentioned also in the same book by Imam al-Lalaka'i, on the authority of the great Imam from the Salaf, Al-Fudayl bin Iyad. He said, Tuba liman mata ala al-Islam was sunnah. Tuba, Jannah, is for the person who dies upon Islam and dies upon the Sunnah. So notice how the Salaf of the Ummah, they acknowledged and realized the importance of being a Muslim and being a Muslim upon the correct adherence to the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam.
Naam, Sheikh anaendelea kuelezea, anasema sunna sio mada, lakini ameileta kuonesha salafu walivyokuwa wanashukuru neema za Allah tabaraka wa taala kwa kuongoza wao katika Uislamu na katika sunna. Akatoa mfano wa al-Imam Ahmad bin Hanbal kama alivyotaja Imam al-Jauzi katika Manaqib Imam bin Hanbal kwamba aliambiwa ya Aba Abdullah ahyaka Allah ala al-Islam, akasema wa ala sunna, kwa maana anamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kumhuisha, kumfanya na nashati katika dini yake, lakini akasema wa ala sunna, kwa sababu shekhe anasema si wote ambao wanakuwa na Uislamu, lakini pia wakawafikishwa na Allah tabaraka wa taala kufuata sunna. Kisha akataja tena katika Sunan Darimi kama ilivyokuja kupitia Mujahid, anasema hafahamu Mujahid, hafahamu neema mbili kubwa kwake, hafahamu neema kubwa zaidi ya hizo mbili, ni kumwongoza Allah katika Uislamu na kumwepusha wanafani anil ahwa, na kuniepusha matamanio, kumwepusha na bid'a. Kalimatu ahwa ilikuwa ikitajwa na salaf inakusudia bid'a, sah? Naam, kumwepusha na bid'a. Hizo neema kubwa mbili ambazo salaf walikuwa wanazifahamu. Kwa shehe analeta maneno haya kutupa sisi msisitizo wa kushukuru neema za Allah ya Uislamu kisha juu ya sunna. Akanukuu tena kwa Imam Al-Lalakai akasema maneno An Fudayl bin Iyad, mengine nimeyasahau, lakini maneno ambayo yanazungumzia hivyo hivyo salafu saleh wakiwa wanashukuru na wanafahamu na kutambua neema mbili ambazo Allah tabaraka wa taala amewahusia. Kwa hivyo hizi bado anaendelea sio kusema kwamba ni katika neema ambazo zinatakana sisi Waislamu tumshukuru Allah tabaraka wa taala kutuongoza katika Islam kisha kutuongoza katika sunna.
So the affair, this is one of the greatest blessings that Allah Azza wa Jalla has bestowed upon us, and we have to be grateful for that blessing, that Allah Azza wa Jalla has guided us to Islam, and that Allah Azza wa Jalla has guided us to the Sunnah of our beloved Messenger Sallallahu Alaihi Wasallam. It's extremely important that we are grateful to Allah Azza wa Jalla for those blessings. But going back to the topic of the lecture, and that was the importance of being grateful for the blessings that Allah Azza wa Jal has bestowed upon us. We should understand that with being grateful, Allah Azza wa Jal would bless, continue to bless us. As Allah Azza wa Jal mentioned in Surah Ibrahim, وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَإِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَإِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. When your Lord has informed, if you are grateful, I will increase you. And if you are ungrateful, indeed my punishment is severe. So, after acknowledging that Allah Azza wa Jal has bestowed His blessings, blessings of Islam, blessings of faith, blessings of the Sunnah, and endless blessings. After acknowledging it, we have to be grateful for it. Because if we are not grateful, Allah Azza wa Jal would remove it. Allah Azza wa Jal would remove it. And it is easy for Allah. As Allah Azza wa Jal said, Ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah.
Wallahu huwa al-ghaniyyul hamid. In yasha' yudhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi'aziz. For us to understand how much we need our Lord Tabarak wa Ta'ala and how much we need His guidance. Allah said, O mankind, you are poor and Allah is rich and self-sufficient. If Allah wants, He will destroy all of you and bring a new creation. And that is easy for Allah. So when you read that verse, you understand how much you should be grateful for Allah blessing you. You don't think that you're doing a favor for Islam, or you don't think that you have a high status. No. You're in need of Allah Azza wa Jal. Allah does not need you. Allah is blessing you. You're not blessing the religion. So that helps us understand the tremendous favor that Allah Azza wa Jal has bestowed upon us.
Na anaendelea shekhe akirudi katika mada ya kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala, anatukumbusha pale Allah tabaraka wa taala aliposema, wa itta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna Allaha ghaniyun ankum inna adhabi lashadid. Anatukumbusha Allah tabaraka wa taala kwamba mkishukuru neema zangu basi nitakuzidishieni, na kama mkikufuru adhabu yangu ni kali. Anasema shekhe, ukishajua neema za Allah basi uzishukuru, kwa sababu kwa kushukuru neema ya Allah ndio neema inafanya nini? Inabaki. Kama utashukuru neema ya Allah tabaraka wa taala, basi neema ya Allah tabaraka wa taala itaondoka. Akasoma aya nyingine nitaisema kwa maana yake kama Allah tabaraka wa taala anasema wanadamu nyinyi ni mafukara na yeye ni tajiri. Kwa usijione kwa kufanya kwako ibada na kwa kwako Muislamu na kufanya chochote katika kheri, basi wewe unamfanyia Allah tabaraka wa taala upendeleo, bali yeye ndiye aliyekufanyia wewe wema na kukupendelea kuwa katika imani. Kwa hivyo lazima wewe umshukuru Allah tabaraka wa taala katika kuwa na hali hiyo uliyokuwa nayo ya Uislamu na Sunna.
And in that regard, as we spoke about Islam and the Sunnah, it's upon us, what helps us to also be grateful is to understand that not everyone has teachers to teach them and to guide them and to correct them. Not everyone has that. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as it's reported in Tirmidhi, on the authority of Abu Huraira, that the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, Unzuru ila man huwa asfala minkum wa la tanzuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'mat Allahi alaykum. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, look, look to those who are below you. Do not look to those who are above you, so that you can be grateful for the blessings that Allah has given you. So the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam has reminded his followers that we should look to people who do not have what we have. There are communities in different parts of Africa and in different parts of the Middle East. The Sunnah of the Prophet ﷺ is very rare. The Sunnah of the Prophet ﷺ is extremely rare in many parts of the world, even in Muslim countries. So if Allah Azza wa Jal has blessed this community here in Dar es Salaam, in Tanzania, to have teachers that teach them Tawheed, teach them Quran, teach them Hadith, teach them the Sunnah of the Prophet ﷺ, you have a blessing like no other blessing. You have a blessing like no other blessing. Because once again, there are parts of the world that you can go to, the Sunnah of the Prophet, and I'm talking about a Muslim country. I'm talking about a Muslim country. And the Sunnah of the Prophet ﷺ is very rare.
I recall an example, just an example. I recall in 1997 or 1998, I was in Medina, and it was one of the breaks, just an example. It was one of the breaks we had in Medina University. So I took a bus from Saudi, from Jeddah, I took a bus to Jordan, 27 hours by bus. And I got off the bus and I was wearing a thobe above my ankle. Jordan, 1997. And the reason why I was going to Jordan was to visit who? Sheikh Al-Albani. Ahsant. Sheikh Al-Albani, rahimahullah ta'ala, one of the greatest scholars of hadith of our time. He was still alive. So I went to Jordan, and I, from Saudi Arabia, I have a thobe, it's above my ankle. When I got off the bus, no one was wearing thobes. So I saw an individual, he was wearing pants, but they were above his ankle. And I said to him, I'm an American, I'm visiting from Saudi Arabia, I'm in Jordan, I'm not in America. I'm visiting from Saudi Arabia, and you look like a person of the Sunnah, because his pants is above his ankle. You look like a person of the Sunnah. Can you guide me to Sheikh Al-Albani's house? So he said, it's strange that you would come here and you don't know where the Sheikh lives, but come with me. So I walked with him. When I walked with him, people began to point at us on the street and laugh. Point and laugh. And they were speaking slang, so I don't understand it. It's a slang between Urdun and Philistine. They speak a slang. I didn't understand it. So people are pointing and laughing, pointing and laughing. It became so much, I said to him, I stopped. I said, why are people pointing and laughing? Why are every time we pass, people are pointing and laughing? He said, no, no, just leave it. I said, no, I want to know why. He said, they're laughing at you because you're wearing a thobe and it's above your ankles. They're laughing at you because you're wearing a thobe and it's above your ankles. And I was in Jordan. And that was the country that Sheikh Al-Albani, country and city that Sheikh Al-Albani lived. Look how strange the Sunnah was. And that was in 1997. So what about today?
Naam, Sheikh anaendelea kutueleza katika neema, miongoni mwa neema za kuwa katika sunna. Anasema sio kila watu na sio kila jamii wana watu jamani wa kuwaambia ili sawa, ili si sawa, hii sunna isiyo sunna. Kuna sehemu nyingi katika dunia hii watu hawako huko kabisa, sunna ni kidogo sana. Akatolea mfano, akaanza kusoma hadithi ya Mtume sallam aliyopokea Abu Huraira aliposema, undhuru ila man huwa asfala minkum, angalieni wale waliokuwa chini, wala tandhuru ila man huwa fawqakum, msiangalie wale waliokuzidi ninyi, fa innahu ajdaru an la tazdaru ni'matallahi alaykum, kwani kwa kufanya hivyo kutawafanya mkumbuke neema ya Allah juu yenu. Nyinyi mna walimu Dar es Salaam, misikiti ya sunna, hasa Umar bin Khattab, msikiti wa unatoa dawa salafia. Hii neema kubwa ambayo nyinyi mnayo. Kuna maeneo mengi katika Afrika hawana neema hii, ila wachache. Kama ilivyokuwa sisi tunakumbuka miaka nyuma, walikuwa wanaojua dawa salafia Tanzania ni watu tu mmoja mmoja, na hakuna dawa inafanywa ila baada ya miaka 2000 na kitu, kwa wale ambao tulipokea dawa salafia mwanzo mwanzo. Kwa tumekuwa leo ni wengi na dawa inaenea, ni katika jambo la kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Na kuna maeneo ambayo tena ni katika nchi za Kiislamu sunna iko kwa uchache sana. Anatoa mfano yeye wakati yuko Madina mwaka 97 98 alikuwa katika likizo, akapanda basi aende zake Jordan, sema ni masaa 12 hours from Madina to
From
Jordan, 12 hours 27.
27. Yeah, from Jeddah to Jordan, 27 hours by bus.
Kwa akapanda basi kutoka Madina mpaka Jordan masaa 27. Siku moja na masaa mangapi? Siku moja na masaa mangapi? Masaa 27. Siku moja na masaa matatu. Ndio aliuliza swali hapa. Yote hiyo anakwenda kwa nani?
Sheikh Al-Albani, anataka kumfanyia ziara Sheikh Al-Albani katika ulama sunna rahimahullah. Lakini anafika Jordan amevaa kanzu iko juu ya nisfi sake, anashangawa na Waarabu Jordan. Akafika akaangalia, hakuona katika mtu aliyekuwa kama yeye pale Jordan. Ameteremka katika nchi ya Waarabu. Anasema kamwona mtu mmoja ndo amevaa pensi iko kidogo juu ya kongo zake mbili. Akamwambia, wewe kama mtu wa sunna, naomba unionyeshe anapoishi Albani. Akamwambia, ajabu wewe unakuja katika hali hiyo alafu hujui kwa Sheikh Albani, twende nikupeleke. Anampeleka, anasema njia nzima wanamzodoa, sisi lugha ya kwetu tuna Sheikh Mujahid Wazaramo, wanamzodoa, kumnyoshia kidole, wale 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 wale. Lakini anasema wanaongea lugha ambayo ni Kiarabu amia, baina Urdu na Kipalestina, haelewi. Mpaka kafika pale akasema, kwa nataka kujua kwa nini unatufanyia hivi. Yule bwana anambia achana nao. Anasema mimi nataka kujua. Akaambia kwa sababu umevaa nisfi saki Jordan mwaka 97. Kwa leo tuko sisi na sunna. Tumshukuru Allah tabaraka wa taala. Wallahi tumshukuru Allah tabaraka wa taala. Mimi mwenyewe nimestaajabu haya maneno. Jordan yuko Sheikh Al-Albani na watu hawana habari na sunna. Sisi tuko hapa misikiti inatajwa leo, nimesikia misikiti zaidi ya 11 inatajwa katika Dar es Salaam, misikiti ya sunna. Tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema hii ya kutuongoza katika sunna na Uislamu.
Barakallahu fikum. So it's upon myself and my brothers to understand the blessing that Allah Azza wa Jal has bestowed upon you, and to know that when Allah gives you a blessing, you should act in obedience to Allah Azza wa Jal in order for Allah to continue blessing you. You should act in obedience. And because of that, it was mentioned by Imam Ibn Qayyim, rahimahullah ta'ala, in Wabil al-Sayyib. Imam Ibn Qayyim has a book called Wabil al-Sayyib. In that book he says, as it relates to gratitude, وَهُوَ مَبْنِي عَلَى ثَلَاثَةِ أَرْكَانٍ: الاعتراف بها باطنا، والتحدث بها ظاهرا، وتصريفها في مرضاة وليها ومسديها ومعتيها. That shukr is based on three pillars. The first is that you acknowledge it openly. The second is that you mention it. Afwan, you acknowledge it internally. And that you mention it externally. And that you use it for the pleasure of Allah Azza wa Jal, the one who has given it to you. So, in us being grateful, gratitude is not just saying, Shukran Allah, Shukran Allah. That's not just gratitude. Because if that was gratitude, then there's no difference between the gratitude of the believer and the gratitude of the hypocrite. The hypocrite says, Shukran. But the believer, he acknowledges it, he speaks about it, and he uses it for the pleasure of Allah Azza wa Jal. So if you are grateful to Allah for the tremendous blessings that Allah Azza wa Jal has bestowed upon you, you acknowledge it, you speak about it, and you spread it, and you act upon it yourself. You're not just learning Islam just to show that I'm righteous or I'm pious. You're not just learning the Sunnah to show that I'm a person of the Sunnah. You're learning the Sunnah because this is what is pleasing to Allah Azza wa Jal. You're learning the Sunnah and you're learning Salafiyah because this is what Allah Azza wa Jal expects from His creation. And that's why Allah Azza wa Jal sent a book. And that's why Allah sent a messenger. And that's why Allah has blessed you with teachers so that you can remain firm upon the religion of Allah Azza wa Jal. So it's not just something we say with our tongues, but rather it is something we feel with our hearts. We say it with our tongues and we implement it with our actions.
Naam, anasema katika kuendelea katika kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala ni sisi kuwa kumcha Allah tabaraka wa taala na kusahihisha matendo yetu kwa kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala.
Akatoa maelezo ya Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Al-Wabil Sayyib, asema misingi ya shukuru ni mitatu. Misingi ya shukuru ni mitatu. Akasema ni kutambua shukuru hiyo ndani ya nafsi yako, itiraf biha batinan, kutambua misingi hiyo ndani ya nafsi yako, wa tahadduth biha dhahiran, na kuisema kwa wazi. Mfano la baini kwangu sasa, natoa mfano kuja kufanya dawa baada ya kuwa na ilmu ni kutangaza neema ya Allah tabaraka wa taala ambayo amekujalia wewe, wa tasrifiha fi mardati waliha wa musaddiha wa mutiha, na kuirudisha neema hiyo, kuigawanya neema hiyo katika yale anamridhisha Allah tabaraka wa taala ambaye ndiye aliyekupa neema hiyo. Usipate neema alafu kaitumia katika njia ambazo zinamuudhi Allah tabaraka wa taala, sio katika njia ya kushukuru neema. Wala neema ishukuriwe kwa kusema shukran shukran kama baadhi ya makundi kwamba namshukuru Allah, namshukuru Allah, tuseme alhamdulillah kwa sababu tumeswali swala ya jamaa. La, neema ya Allah tabaraka wa taala inashukuriwa kwa matendo yetu ya ndani na ya nje.
And it's upon an individual, and this is the last thing that we will mention, it's upon an individual to be sincere. And inshallah tomorrow's talk will be on seeking knowledge. But it's upon an individual to be sincere. And that's showing gratitude to Allah, that Allah Azza wa Jal blesses you with a teacher, several teachers, a masjid of Tawheed, a masjid of the Sunnah, and teachers that have gone abroad to study with the ulama and learn from the ulama, and now they're back in your own home teaching. It's upon you to be sincere. Because as it was mentioned by Imam Hassan al-Basri, and we mentioned it in the khutbah, that Allah Azza wa Jal will give you a blessing. We'll read the statements. It's a small statement by Imam Hassan al-Basri, rahmatullahi alayhi. And we mentioned it in the khutbah, but there's no problem in us mentioning it again. That Imam Hassan al-Basri, as is mentioned by Imam Ibn al-Qayyim in Uddat al-Sabirin, Imam Hassan al-Basri said, Inna Allah la yatamatta' bin-ni'mah ma sha'. That Allah Azza wa Jal will give a blessing. So now you're learning, you're studying. You don't have to travel to Egypt to learn. You have individuals that are teaching you here. So Allah Azza wa Jal will give a blessing for a period of time. فَإِذَا لَمْ يُشْكَرْ عَلَيْهَا قَلَبَهَا عَذَابًا. If the individual does not show gratitude, Allah will turn the blessing into a punishment. So be cautious, my dear brothers, here in Dar es Salaam, Tanzania, the blessing that Allah Azza wa Jal has given you, to have callers to Tawheed, to have teachers, to have a learning institute, to have an environment for learning. Be grateful to Allah. Because if you are not grateful to Allah, Allah won't just remove it and give it to someone else. No. Allah will punish you because you were not grateful for the blessing that Allah Azza wa Jal had bestowed upon you. And we remind ourselves of the hadith of أول من تسعر بهم النار يوم القيامة, the hadith of Abu Hurairah in Sahih Muslim, that the Prophet ﷺ said, the first three people to be punished on the Day of Judgment. The first three people to be punished on the Day of Judgment. And the Prophet ﷺ mentioned someone who was generous, and he mentioned someone who fought in the way of Allah, and he mentioned someone who learned the religion. Someone who learned the religion. فَأُوتِيَ بِهِ, he will be brought. فَذَكَّرَهُ نِعْمَةً, Allah would remind him. And it would be said to him, what did you do with it? And he said, I taught. Ta'allamt wa'allamt. I taught for you. And it would be said, كذبت ولكنك فعلت ليقال عالم. You did it so that the people can say you are knowledgeable. وَقَدْ قِيلَ. It was said. Khalas, you got your ajr. Then he will be thrown on his face and thrown into the hellfire.
Subhanallah. Knowledge is something which is so tremendous. It could either be your path to Jannah or your path to the hellfire. It could be your path to Jannah or your path to the hellfire. So be sincere in seeking this knowledge for the face of Allah Azza wa Jal. Be sincere in seeking this knowledge for the face of Allah Azza wa Jal. Because if you are not, Allah won't just remove it. Allah won't just remove it. Allah will punish you because He blessed you with it and you were ungrateful.
Naam, anaendelea Sheikh akisema katika kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala ni sisi kuwa wa kweli katika kutafuta ilmu. Anatoa mfano, anasema sasa hivi sisi hatuendi Egypt wala tuendi sehemu zingine ambazo inajulikana ni miji ya kiilmu, lakini tuna walimu hapa wanatufundisha sisi tauhid na sunna. Kwa ni tuwe wa kweli katika kuchukua sunna. Hili litatufanya sisi Allah tabaraka wa taala kubakisha neema hii. Anatuasa ndugu zetu hasa Dar es Salaam Tanzania kwamba tuna neema kubwa, kwa hiyo tuifanye kwa ukweli, kana kwamba anatuambia sidku ma Allah, kuwa mkweli pamoja na Allah katika matendo yako yote, hasa hasa katika kutafuta neema. Akatoa maneno aliyosoma katika hutuba ya Hasan al-Basri, anasema inna Allah la yatamata bi ni'matin ma shaa fa idha lam tushkar alaiha qalabaha adhaba. Allah ataachilia neema kwa watu kwa vile wanavyotaka, wasiposhukuru neema ile inageuka adhabu. Tuna walimu kina Sheikh Mujahid, walimu chungu mzima kina daktari na walimu kadhalika. Mimi mwenyewe nafahamu Dar Salafia Tanzania sasa hivi inakaribia miaka 20. Tushukuru neema hii. Tusipoishukuru neema hii tukaendelea na mambo yasiyokuwa sawa katika dini, na sisi wenyewe katika matendo yetu kawa sio wa kweli, Allah atageuza neema hii ya sunna kuwa ni adhabu. Kwa hivyo anasema, anatoa mfano hadithi ya Abu Huraira, nitahitaja pale kwenye mahalu shahid, kwamba katika watu ambao wataadhibiwa siku ya Kiyama mmoja wao ni mtu aliyekuwa amepata ilmu na akaifahamu ile ilmu, lakini siku ya Kiyama ataleta, ataambia, hey, ulifanyaje kuhusu ilmu? Akasema nilijifunza na nikafundisha, taalamtu alamtu. Lakini ataambiwa kadhabta, ulisema sema uongo, kwa sababu ulifanya ili uonekane wewe ni mwanachuoni. Kwa hiyo ulishapata ujira wako huko, watu wakakusifia, basi leo kwako ni adhabu. Kwa hivyo tuwe wa kweli katika kutafuta ilmu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wale wanaosoma tauhidi katika huku madarasa zenu, kuna sharti saba za tauhidi, moja wapo ni as-sidqu, kuwa mkweli kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Usome kile unachokisoma, hasatan wanafunzi. Wanafunzi someni kwa ajili ya Allah. Sasa hivi kuna balaa la media, kuna balaa la YouTube, kila mmoja anataka naye akasikike kule. Someni kwa ajili ya Allah. Mkigeuza neema hii kuwa kwa, msiposhukuru neema hii kwa kuwa kweli, Allah atageuza kuwa ni adhabu. Maneno ya Hasan al-Basri rahimahullah.
With that, we will close. Alhamdulillah, we ask Allah Azza wa Jal to accept it from us and to allow us to benefit from that which we have heard. And I apologize for not knowing Swahili. I should learn it so that I can speak to you without there being a mutarjam. But may Allah Azza wa Jal accept it from you all. And may Allah Azza wa Jal make this a path from the paths to Jannah. As the Prophet ﷺ said, Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila al-Jannah. Whoever treads a path seeking knowledge, Allah will make his path easy for him to Jannah. So may Allah bless the brothers and the sisters for coming out and trying to benefit of with the brief reminder. And may Allah Azza wa Jal bless this community here in Dar es Salaam, Tanzania. May Allah bless them and allow them to grow, because indeed we are pleased with that which we see here of the learning and the eagerness of the brothers and the sisters to learn their religion, to learn Tawheed, to learn the Sunnah of our beloved Messenger sallallahu alaihi wasallam, to learn about the way of the Salaf as-Salih. Indeed, we're very, very happy with that which we witness here. So we ask Allah to accept it from them and to bless them and to protect them from all types of harms. Allah knows best. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira.
Naam, Sheikh anamalizia kwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa fatara hii ya magharib na kwa kutujalia kuzungumza haya tuliyozungumza, na Akatolea mfano, akatoa hadithi ya Mtume anasema, man salaka tariqan tamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqahu ila aljanna. Anaomba Allah tabaraka wa taala tujalie tuwe ni wakweli katika yale tunayosoma, na nawaombea dua pia mashekhe wetu wanaotufundisha katika sunna na katika tauhid. Allah wahifadhi na kila ambayo anawadhuru, na Allah tabaraka wa taala ajalie juhudi zao hizo ziwe ni katika mizani ya hasanati yaumul qiyama. Jumla.